Haya makamanda, tuweke tena hapa, weka kichwani, sijaiona hiyo. Lowassa, mabadiliko kule mbele, sijaona. Lowassa, mabadiliko, people.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Baada ya miaka 50 ya kujitawala, tunataka mabadiliko katika nchi yetu.
Mabadiliko hayo unahisi kwa upande wa Ukawa ndio yanaweza kafanyika?
Sio nahisi, tunaamini hivyo.
Kuna tofauti gani ambayo unahisi kule ulishindwa kufanya utaweza kufanya wakati ukiwa Ukawa?
Kwa sababu miaka ya nyuma kabisa Mwalimu amesema, akitambua kwamba ndani ya CCM huwezi kupata mabadiliko, nje ya CCM ndio unaweza kubadilika, kwa sababu ni mfumo, unahitaji kubadilisha mfumo mzima.
Lakini mheshimiwa, kusema sera za CCM, una kama miezi kadhaa tu ulikuwa humo humo, na bila shaka kama usingekatwa ungebaki na mfumo na sera hizo hizo za CCM.
Leo Day2 News tunakuletea mahojiano magumu zaidi aliyowahi kufanyiwa hayati Edward Ngoyai Lowassa wakati wa uhai wake. Bila shaka uliwahi kumwona Lowassa akizungumza katika mahojiano mengi sana na vyombo vya habari, huku akijimwayamwaya na kutema cheche zake, akijenga hoja, kutoa ufafanuzi na kuibua hoja pia. Lakini itakuwa ni mara chache sana umewahi kumwona Lowassa akiwa amebanwa mbavu katika mahojiano na chombo cha habari. Sasa sisi tunakukumbusha mahojiano haya ya mnamo mwaka 2015 katika wakati Edward Lowassa alipopitishwa kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akipeperusha bendera ya vyama vilivyokuwa chini ya mwavuli wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa. Vyama vilivyokuwa vikiunda Ukawa vilikuwa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Chama cha Wananchi CUF, Chama cha NCCR Mageuzi na National League for Democracy NLD.
Nipeni dhamana ya kuiongoza nchi hii kufanya mabadiliko, lakini nakusudia kuanzisha Tanzania mpya inayokwenda kwa kasi ya maendeleo. Nimechoshwa na umaskini, umaskini uliokithiri katika taifa letu. Nataka tuseme sasa basi, tunachukua hatua za kushughulika na kilimo. Tunaondoa kodi zote za wakulima, zote tunafuta. Ushuru wa aina yote unaomshughulikia mkulima tunauondoa.
Upinzani mkuu katika uchaguzi huu ulikuwa ni baina ya Edward Lowassa wa Chadema chini ya mwavuli wa Ukawa dhidi ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli wa Chama cha Mapinduzi CCM. Na kutokana na mchuano huo mkali, umma ukawa na kiu ya kuona mambo mawili yakitokea. Jambo la kwanza, umma ulitaka kuona mdahalo wa wagombea urais hao ili wajieleze nini wangefanya baada ya kuchaguliwa. Na pili, wakawa wanataka kuona wakifanya mahojiano ya kina atakayoulizwa maswali magumu na waandishi. Mwenyekiti wa kamati ya mdahalo wa wagombea urais wa mwaka 2015 iliyoundwa na Baraza la Habari hapa nchini MCT alikuwa ni katibu mtendaji wa taasisi hiyo Kajubi Mukajanga, ambaye yeye na wenzake walipambana bila mafanikio kujaribu kuitisha mdahalo wa wagombea urais, huku mkwamo ukitokana na kilichoitwa ratiba za wagombea hao kuwa ni ngumu katika tarehe ambazo MCT walitaka mdahalo huo ufanyike.
Ninafahamu eneo letu hili ni la madini mpaka Geita kule, nitayasimamia vizuri. Nitahakikisha wachimbaji wadogo wadogo wanalindwa kikamilifu kama wanavyolindwa wakubwa, ili faida ya Watanzania iweze kufaidi Watanzania. Na hao wakubwa wakubwa wanaochimba lazima tujue wamechimba wamepeleka nini, sio wanabeba tu wanapeleka, wala hujui wamebeba kitu gani. Haiwezekani Tanzania likawa shamba la bibi kila siku. Nasema kwa dhati kwamba tunataka na wao tujue wamelipa kiasi gani, wamepata faida gani. Sio kila siku wewe wametuambia wamepata hasara. Wamekuja Tanzania kwa sababu wanataka kupata faida. Mfanyabiashara yoyote anayefanya biashara, hata kama ni ya soda umemweka, na yeye amekuja kufanya kwa sababu anataka biashara.
Katika mazingira haya ndipo kiu ya watu ikawa ni angalau kuona wagombea urais wakubwa wawili waliokuwa wanachuana sana, yani John Magufuli na Edward Lowassa, angalau wakihojiwa katika chombo kimoja cha habari.
Hata kama kila mmoja ni kwa nyakati tofauti. Kiu hii ikaanza kukatika siku ambapo Edward Lowassa alifanya mahojiano na mtangazaji Zuhura Yunus wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC Swahili. Haya ni mahojiano aliyomtoa jasho waziri mkuu mstaafu na mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa, huku akibana mbavu kweli kweli na mtangazaji wa BBC Zuhura Yunus. Hebu angalia.
Watanzania wengi sana hawapate elimu. Hawapati elimu inayopasa, elimu bora. Unajua dunia imebadilika. Dunia ni teknolojia. Ajira za dunia huzipati kama huna elimu inayopasa. Na sisi elimu tunayotoa kwa kweli hatuwezi kucompete katika dunia ya leo.
Lakini mheshimiwa, swala ni hilo la bure, kwa sababu tayari tunajua walimu wamekuwa wakilalamika sana, mishahara yenyewe ni midogo. Hizo fedha zitatoka wapi za mpaka watu waende bure?
Mbona wanazoendesha mashangingi zinatoka wapi? Kuna mashangingi makubwa sana hapa, milioni 230 mtu mmoja. Utakosa hela za kugawa kwa ajili ya wanafunzi? Au kwa mfano pesa za gesi. Tuna gesi nyingi tu kutoka kusini sasa hivi.
Kwa hiyo nahisi tukitegemea gesi kwa sasa haitokuwa sawa. Kuna namna nyingine.
Kwanza kwamba gesi haitakuwa sawa si kweli. Ghana walikuwa na mgogoro kama hivi hivi, lakini wakaruhusiwa kukopa agency reserves. Unakopa agency reserves kwamba nitakapofika mwaka fulani reserves zangu zitakuwa kiasi fulani, nitalipeni deni lenu. Ingawa wanasema mpaka 2020 tunaweza kuanza kutumia kwa kukopa reserves zile kwa mambo ya kuwekeza katika miundombinu na rasilimali zinazostahili.
Kitu gani kimefanya mpaka sasa hivi isiwezekane kuwa bure? Maanake unasema inawezekana, lakini kwa nini mpaka sasa?
Waulize walionitangulia
Mheshimiwa, wewe umekuwa katika, tukizungumzia swala hilo waliotangulia, umekuwa katika chama cha CCM kwa miaka takriban 35.
miaka 10 iliyopita. Miaka 10 iliyopita, miaka 10 iliyopita.
Kwa hiyo ulikuwa katika serikali hiyo, bila shaka ulikuwa na uwezo wa kutekeleza hayo ya elimu bure, lakini
Ukitaka kutekeleza ni yule mwenye mamlaka, ama ni waziri, ama ni waziri mkuu, ama ni rais. Lakini vile vile nilipokuwa waziri mkuu nimesimamia elimu. Tulijenga shule za sekondari kwenye kila kata ya nchi.
hilo ni jambo jema wote kupata elimu, lakini sio ya bure, na ambapo ulikuwa katika nafasi ya waziri mkuu ambao ulikuwa na uwezo wa kupendekeza hilo la elimu bure.
Mimi sioni kwa nini unaugua habari ya bure. Inawezekana. Hivi huko Ulaya wanatoza shule kodi.
Sikatai mheshimiwa kwamba inawezekana, lakini nani atatekeleza? Kwa sababu kila mtu anaahidi, kila mtu anasema, lakini watekelezaji.
Watanzania wanipe mandate tarehe 25 Oktoba na utaona nitakavyoitekeleza.
Lakini ulikuwa na nafasi hiyo zaidi, ulikuwa na nafasi, umechukua nafasi nyingi za waziri mheshimiwa, mpaka waziri mkuu, si jambo dogo hilo.
Sikuwa na nafasi hiyo wakati. Ndio maana naomba nafasi hiyo sasa. Nisikilize basi, ndio maana naomba nafasi hiyo tarehe 25 Oktoba. Wakinipa mandate hiyo utaona utekelezaji wake. Na mimi nakuahidi wallahi itakuwa maajabu.
Kwa hiyo inatakiwa mpaka uwe rais ndio uweze kutekeleza hayo, sio huwezi kuwa waziri tu, waziri mkuu, mbunge, unaweza uwezi.
Kuna mambo ambayo waziri huna mamlaka nayo.
Kwa hiyo uliwahi kushauri swala hilo labda likakataliwa.
Na ana hiari ya kukataa na kukubali. Kusema kwamba nilishauri au sijashauri siwezi kusema.
Ufisadi, una mkakati gani wa kupambana nao? Maanake ufisadi huo uko katika ngazi ya juu mpaka ya chini,
Hilo ni swali gumu, refu, na ningetaka mjadala wake peke yake. Mimi nimetafakari kwa kuanzia tu. Tuanze na one stop center ambako huduma za serikali zinapatikana. Kwa hiyo nikija dirisha hili napata hiki, dirisha hili napata kile, nikiondoka nimemaliza kazi. Tupunguze kidogo rasimu.
na katika ngazi ya juu hizo ni katika ngazi za chini, lakini kuna viongozi.
Ngazi ya juu ningetaka kulitafakari kidogo. Wametoa taarifa juzi ya PPA ya hali ya ufisadi ulivyo nchini na kuorodhesha wizara zile ambazo zinaongoza.
Unajinadi mabadiliko, ni mabadiliko gani hasa?
Baada ya miaka 50 ya kujitawala, tunataka mabadiliko katika nchi yetu.
Mabadiliko hayo unahisi kwa upande wa Ukawa ndio yanaweza kafanyika?
Sio nahisi, tunaamini hivyo.
Kuna tofauti gani ambayo unahisi kule ulishindwa kufanya utaweza kufanya wakati ukiwa Ukawa?
Kwa sababu miaka ya nyuma kabisa Mwalimu amesema, akitambua kwamba ndani ya CCM huwezi kupata mabadiliko, nje ya CCM ndio unaweza kubadilika, kwa sababu ni mfumo, unahitaji kubadilisha mfumo mzima.
Lakini mheshimiwa, kusema sera za CCM, una kama miezi kadhaa tu ulikuwa humo humo, na bila shaka kama usingekatwa ungebaki na mfumo na sera hizo hizo za CCM, si ndio?
Unanionea. Mimi nimekuwa mbunge wa kawaida toka miaka 8 iliyopita. Sikuwa na madaraka yote katika nchi. Nilikuwa mjumbe wa vikao, lakini sikuwa na madaraka katika nchi.
Baadhi ya wapinzani wanasema kutokana na nafasi hii kubwa ya urais wamekuwa wakizungumzia afya yako. Wewe unawaambiaje?
Afya yangu nzuri kabisa.
Kwa mfano, ikatokea hukufanikiwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nini mipango yako?
Tuje kuchunga ng'ombe na ng'ombe, takaa na ng'ombe wangu kijijini na kuendelea na maisha.
Baada ya mahojiano haya kati ya BBC na Edward Lowassa, chombo hicho cha habari kilianza juhudi za kumtafuta Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ili naye aweze kuhojiwa. Lakini jitihada za BBC Swahili kumpata Dr. Magufuli ziligonga mwamba. Hivyo Lowassa akawa ni mgombea pekee wa urais aliyebananishwa na BBC Swahili katika mahojiano yaliyoteka hisia za watu wengi kweli kweli. Naam, hii ni Day2 News, tukiwa tunaendelea kukupa stori za hapa na pale kuhusu maisha ya mwanasiasa nguli kabisa hapa nchini Edward Ngoyai Lowassa, ambaye ameitikisa medani ya siasa hapa nchini kwa zaidi ya miaka 30, huku kilele chake cha juu kabisa cha siasa hapa nchini kikiwa ni kugombea urais kupitia CCM mnamo mwaka 2015. Kisha jina lake kukatwa na kuhamia Chadema ambako alipitishwa kugombea urais chini ya muungano wa vyama vya Ukawa na kukabiliana na CCM, huku akitikisa kweli kweli na akitangazwa kupata kura milioni 6 dhidi ya kura milioni 8 za mgombea wa CCM. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kisha turn on notification ili usipitwe na makala mbalimbali tunazoendelea kukuletea. Tufollow kupitia Instagram @Day2news, lakini pia kupitia CharlesWilliam_2 na official Zungu_. Kama unahitaji kutangaza nasi, unaweza kutupigia kupitia simu namba 0699491697. Hii ni Day2 News. Hii ni Day2 News.
We enlighten the dark side. The dark side.